Usiku wa kuamkia leo, klabu ya soka Simba ilimtangaza kiungo mkabaji raia wa Burkina Faso Hamed Ismael Sawadogo kuja kutibu katika eneo la kiungo cha ukabaji katika kikosi cha Simba Sports Club, na hii ni kuelekea kufungwa kwa dirisha dogo la usajili hapa Tanzania ambalo linafungwa tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza mwaka wa 2023. Lakini baada ya usajili huo kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa, lakini Jemedari Saidi ameweza kuzungumza yake baada ya Simba Sports Club kumtangaza Hamed Ismael Sawadogo kuja kuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Ameweza kuposti picha zake na kuandika ujumbe huu kupitia ukurasa wa Instagram kwamba Simba imetibu eneo la kiungo cha ukabaji. Akaanza kwa kumuelezea huyu Hamed Ismael Sawadogo. Amesema kwamba Hamed Ismael Sawadogo ni kiungo wa kimataifa wa Burkina Faso akiwa na umri wa miaka 26 na urefu wa mita 191. Kiungo mzoefu atakayetibu shida ya ukabaji katika kiungo hasa kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Wakati na ukosoa usajili wa Victor Akpan, nilikuwa nategemea Simba kuleta kiungo wa kariba hii ya Sawadogo. Wakati ule wapo walioniona mnaa tu na nisiyejua lolote, lakini nilichokiona baadaye kilithibitika. Akpan hakuwa tiba ya eneo la kiungo cha ukabaji wa Simba, hatimaye hayupo. Sio kila mchezaji anafaa kucheza klabu namba 12 kwa ubora Afrika. Simba ni kubwa kwa wachezaji hata kutoka Afrika Magharibi. Anasajiliwa akiwa anatoka kucheza ligi kuu ya Morocco katika klabu ya Difa Al Jadida alipokuwa akicheza Simon Msuva. Mzamiru amepata mwana atakayekuwa partner wake pindi timu itakapokuwa haina mmiliki wa mpira. Sipati picha kwenye dabi ya Kariakoo atakapopambana na Khalid Aucho pale katikati ya kiwanja, wote wanatumia miguu ya kushoto, maana yake Sawadogo ni nyota pia. Walau Simba wameanza kujenga tena imani ya kufika robo fainali nyingine. Hicho ndicho ambacho amekiandika Jemedari Saidi baada ya Simba Sports Club kuwa wamemtambulisha Hamed Ismael Sawadogo kuja kuwa kiungo mkabaji katika kikosi cha Simba Sports Club, na huyu anatokea katika klabu ya Difa Al Jadid ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Morocco. Maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho amekizungumza Jemedari Saidi juu ya usajili huu mpya wa Simba Sports Club kumleta kiungo mkabaji katika kikosi cha Simba? Je, ni kweli wametibu eneo la kiungo cha ukabaji? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo yanajiri kupitia YouTube channel yetu. Na pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Mwamba 5. Na kama utasubscribe basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5.